Naam, ukitaja mchezaji ambaye wana Simba wamemkubali kwa sasa kati ya sajili ambazo zimefanywa na wana Simba wameweza kumkubali, huwezi kuacha kumtaja Debora Fernandes Mavambo, moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Hii itaweza kuwezesha kupata taarifa ambazo tutakuwa tukiziweka unazipata moja kwa moja pasi na kuwa na shaka yoyote. Bwana Debora Fernandes Mavambo, moja kati ya wachezaji hatari sana, jezi namba 17 ambaye alikuwa akicheza Chama Clatous. Wana Simba hapo huwezi ukaambia jambo lolote kuhusiana na Debora Fernandes. Bila shaka tulitazama juzi katika mchezo wa APR ya Rwanda pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sport Club, jinsi ambavyo Debora Fernandes Mavambo disconnector akifunga goli hatari kwelikweli, akipiga shuti kali kwelikweli, kamtungua golikipa wa timu ya APR, sio? Sasa huyu disconnector Debora Fernandes Mavambo disconnector, moja kati ya wachezaji ambao cha kwanza anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji, cha pili anaweza kucheza kiungo mkabaji, lakini pia anaweza kutokea pembeni. Yaani nazungumza, anaweza kucheza akiwa kama mshambuliaji anayetokea upande wa kulia, kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kiungo mshambuliaji anayetokea upande wa kushoto, lakini unaweza ukamchezesha kama namba 6, lakini namba 6 tayari na mtu ambaye ni Okejepha kutoka nchini Nigeria, kutoka Rivers United, moja kati ya kiungo mkabaji ambaye Simba Sports Club wamempata. Kwa ngoma hataaso sana kwa Okejepha, kwa sababu Okejepha amekuwa ni kijana bado mdogo na ana performance nzuri sana, hasa huko alikotoka katika timu ya Rivers United. Tumzungumzie Disconnector Debora Fernandes, moja ya wachezaji hatari sana ambao wameonyesha good performance katika mchezo wa APR siku ya Simba Day. Mara nyingi alikuwa akicheza, basi timu ikienda kushambulia, basi naye anaingia katika eneo la 18 mwisho wa siku kama alivyoona. Mara nyingi Debora Fernandes anapendezea sana akicheza upande wa kulia. Kama utakumbuka ile goli ambalo alifunga ni alicheza upande wa kulia. Kwa hiyo mara nyingi Debora Fernandes ni timu ikienda kushambulia mara nyingi na yeye anakwenda kwa kasi ya ajabu kwenda kusaidiana na mtu kama Mukwala, anakutana na mtu kama Steven Mukwala, anakutana na mtu kama Joshua Mutale. Kwa hiyo inategemea, yani yeye kila mahali yupo, ni kama Wesu wa Wesu wanavyozunguka uwanja. Kwa hiyo Debora Fernandes yeye sio mtu wa kupumzika sana, yani yeye ameenda huku ameenda huku, timu ikienda kushambuliwa na yeye anaenda, timu ikienda kukaba na yeye yupo. Kama ulivyoshuhudia ule mchezo wa Simba jinsi ambavyo wana press, mchezaji mmoja anakabwa na watu watatu, na hapo kwenye kukabwa na watu watatu akosekani Debora Fernandes, na yeye anakaba kwa maarifa makubwa sana tofauti na wengine. Yani anahakikisha kutendei madhambi, bali anatumia akili sana kwenye kukaba, ni risk taker. Katika mtu ambaye Simba wamepata ni Debora Fernandes Mavambo, disconnector, moja kati ya mchezaji hatari sana, ni mtu na nusu huyu. Tutashuhudia siku ya Yanga Day jinsi ambavyo ataonyesha good performance. Utaniambia. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.